Na ndio maana ukiangalia siku ya Pentekoste walikuwa pia wanainua miganda, wanatikisa mbele ya umati miganda miwili, wanatikisa ili kuonyesha kwamba ni wakati wa mavuno. Maana uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako ni ishara kwamba wewe pia ni mvunaji. Na ndio maana ukiangalia siku ya Pentekoste, wakati Petro alisimama akahubiri habari ya Yesu Kristo, watu 3,000 waliokoka. Kama watu 3,000 waliokoka, Biblia inasema 3,000 ni wanaume 3,000. Mahali ambapo wanaume 3,000 wameokoka, wanawake wanaweza wakoka 30,000. Nasema ongo? Tukipiga mahesabu hapo, wanaume wanakuja kanisani ni wachache kuliko wanawake. Ya maana kama wanaume 3,000 waliokoka, wanawake waliokoka ile siku 30,000 au 40,000. Even hata 60,000 wanaweza kafika. Sema amen. Haleluya kanisa. Haleluya. Mwambie mwenzako, hakikisha mwaka huu unavuna watu. Unawaleta kwa Yesu Kristo. Hiyo ndiyo nguvu ya Pasaka. Tena Biblia inasema hivi, unapomleta mtu mmoja kwa Yesu Kristo, dhambi zako zimesamehewa. Haleluya. Na Biblia inasema kwamba wale wanaoleta watu wa Kristo watangaa kama nyota katika ufalme wa Mungu. Ya maana those who are preaching, wale wanaohubiri. Sikiliza nikwambie, unaweza kwa hivi tunavyohubiri hapa kanisani, tuko maaposto tunahubiri, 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 tunahubiri. Ule ambaye anaenda kutafuta watu kule mitaani anakuwa na taji kubwa kuliko sisi. Haleluya. Unanielewa vizuri? Unajua hivi tulivyo hapa, tunaweza kuwa tunahubiri kila siku hapa tunahubiri, lakini wale wanaoenda kutafuta nafsi zilizopotea na zileta kwa Kristo wakawa wamepewa taji kubwa kuliko sisi. Maana Biblia inasema wale wanaoleta watu kwa Kristo watangaa kama nyota. Haleluya kanisa. Ni jukumu la kila mwana Hosana kuleta watu kanisani. Ni jukumu la kila mwana Hosana kushuhudia Yesu wa mahali hapa. Sio jukumu la kila mwana Hosana kwenda kuharibu jina la kanisa. Sema amen. Haleluya. Haleluya kanisa. Maana kuna watu wengine wanatumika na shetani. Ina maana kuko watu wengine wako hivi, kwenye yale yale maji anayokunya ndo anajisaidia humo humo. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaongea na mtu hapa. Twende kwenye definition ya mwisho, alafu tuingie kwenye kipengele vingine viwili ili tuingie kwenye maombi. Tafsiri nyingine, ile ilikuwa ni tafsiri ya ngapi? Ya tano. Ya nne, ya tano, ya sita. Twende kwenye tafsiri nyingine ya saba tumalizie. Sema Pasaka maana yake nini? Pasaka ni kuhamishwa. Sema amen. Pasaka ni kufanya nini? Ni kuhamishwa. Tukisema kuhamishwa maana yake nini? Ni kubadilisha location, ni kubadilisha mahali. Sema amen. Kama vile nilivyo hapa akisema kwamba Apostle Samuel sasa hivi amehama, ina maana yake mfano nilikuwa Sinza, nimekuwa Magomeni, nimehamishwa. Haleluya. Twende katika Wakolosai sura yake ya kwanza. Wakolosai sura yake ya kwanza mstari wa 13. Wakolosai.
Tasoma Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13, Biblia inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza,
Inasema nini? Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme
na kutuingiza katika ufalme
wa mwana wa pendo lake. Amen.
wa mwana wa pendo lake. Sema amen. Ina maana Mungu alitukomboa katika nguvu za giza. Ni kama vile ile siku Mungu aliwatoa wana wa Israeli chini ya utumwa wa Farao, ndivyo Mungu nasi naye alituokoa kutoka kwa nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wake mpendwa. Jina la Bwana libarikiwe. Ina maana yake Pasaka ilikuja ili tukombolewe na nguvu za giza, tutolewe chini ya utawala wa shetani, tutolewe chini ya utawala wa mizimu, tutolewe chini ya utawala wa mapepo, na tuhamishe katika ufalme wa mwana wake Mungu, katika ufalme wa nuru. Hatuko tena katika giza, ndio maana tunaitwa wana wa nuru. Tulikuwa wana wa giza wakati tulikuwa chini ya utawala wa Farao, lakini sasa hivi tunaishi pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Inaeleweka hapa? Hapa kuna kitu kikubwa sana. Siku nilisoma andiko nasema, ina maana sasa hivi tunaishi na Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho. Ina maana yake ingawaje tuko duniani hapa, Tunaonekana katika mili ya nyama, lakini rohoni tunaishi na Kristo katika ulimwengu wa roho. That is why, na ndio maana tuna uwezo wa kuona, tuna uwezo wa kuamrisha vitu vya rohoni vikatii mamlaka, kwa sababu sisi sio tena katika mwili, sisi ni watu wa rohoni. Oh, haleluya. Na kama kuna kiumbe ambacho kimepewa favor na Mungu ni mwanadamu, sema amen. Ina maana yake hata Yesu mwenyewe ili aweze kuja hapa duniani ilibidi Mungu amtengenezee mwili. Waebrania anasema kwamba Mungu alimtengenezea mwili, sema amen. Bwana alimtengenezea mwili, lakini mapepo nayo yako rohoni. Mungu yuko roho, na ndio maana Mungu ili aweze kuingia mahali inahitaji pawe na configuration, pasetiwe madhabahu ili ile madhabahu imruhusu yeye Mungu kuingia. Lakini ni kiumbe pekee ambacho kinaweza kuwa katika mwili na katika roho ni wewe na mimi. Na hii imekuja kwa sababu ya kifo cha Yesu Kristo msalabani. Na Yesu alipokufa msalabani, tukahamishwa, tukatoka katika falme ya giza na tukaingizwa katika ufalme wa Mungu, katika ufalme wa nuru. Ina maana wewe ni nuru ya ulimwengu, na ndio maana unatembea katika giza ili uweze kuangazia walio katika giza. Maana Biblia inasema inuka uangaze, maana nuru yako inakujia na mataifa watatembea katika nuru yako. Na kwa sababu tumeokoka, na kwa sababu tumekombolewa, ni sharti tuyavue matendo ya giza na tuvae matendo ya nuru. Ina maana yake ulihamishwa na ukuna. Unajua kinachosababisha Wakristo wanapigwa na shetani ni kwa sababu wanashindwa kujua anwani yao, identity yao. Zamani nilikuwa kwa shetani, zamani nilikuwa chini ya mapepo, lakini kwa sababu nimekombolewa kwa nguvu ya msalaba, nimehamishwa tayari. Ina maana ulimwengu wa giza hauna power juu ya maisha yako. Unajua psychology iko hivi. Unajua Wakristo wengi wako kama vile ukimfunga nyani kwenye kamba muda mrefu, hata ukimfungua hawezi kutoka pale alipo, kwa sababu amezoea. Ina maana atatembea, akifika pale anapoishia anarudi tena, kwa sababu anazoea kuwa katika kifungo. Kumbe alishafunguliwa. Na ukimfunga nyani kamba, ikiteremka huwa anarudisha kwenye kiuno chake, ajui ya kwamba ikishuka ndo muda wewe kusepa na kuondoka. Lakini kwa sababu amezoea vifungo, anarudisha tena kiunoni. Hello. Ndivyo ilivyo na Wakristo. Sikiliza, kama umeokolewa, ukiamini tu kama kuna pepo ndani yako, itaendelea kuwa juu ya maisha yako. Lakini kama unajua umehamishwa, umekombolewa, hauko tena chini ya Farao, utatembea kichwa wima. Paulo anasema si mimi naishi tena, bali Kristo ndani yangu. Ina maana yake sio mimi tena naishi, kuna mtu yuko ndani yangu, ninaishi kupitia yule. Ina maana kitakachokuja sio mimi nitakaopambana, ni yule aliye ndani yangu ndio atapambana kwa ajili yangu. Oh, hallelujah. Mimi napenda watoto wachanga sana. Watoto wadogo, they are not living by themselves, but they are living through their parent. Ina maana yake mtoto akitembea anaweza kumwambia daddy, nataka uninunulie ndege. Sema amen. Ana hela. Yeye anajua my father ana uwezo wa kununua ndege. Kumbe na wewe mwenyewe ni kapwampwani. Hata hela kununua baskeli una. Lakini yeye anaambia wenzake, baba yangu ataninunulia ndege. Baba yangu atamapiga nyinyi wote hapa. Hata patokee John Cena hapa, mtoto wa Pastor Mtima atamwambia John Cena, baba yangu atakupiga wewe. John Cena atasema, sasa wamlete baba yake, wamlete Pastor Mtima au wanilete mimi. Atasema ndio huyo atakayenipiga mimi. Lakini mtoto na hata kama John Cena kifua kinaandika 8, ana 6 pack. Kile katoto katasema kwamba wewe baba yangu atakuchakaza, kwa sababu kanamwamini baba yake, anaamini kupitia baba yake. Na ndivyo na wewe ukitaka kuishi mambo makubwa, ishi huku ukiamini kwa nguvu ya Pasaka. Sio mimi naishi, yule Yesu. Sikiliza, Yesu kuwa ndani yako sio kuwa na magari. Hii ndio kitu cha kwanza unatakiwa kujua. Yesu kuwa na wewe sio kuwa na fedha. Kuwa na fedha ni vitu vingine, kuwa na magari ni vitu vingine, lakini kuwa na Mungu ni kitu kingine. Kuwa na magari na fedha katika Kristo, hiyo ni formula nyingine, lakini Mungu anakulinda. Hata kama una magari, Mungu yuko pamoja na wewe. Hata kama hujaolewa, Yesu yuko ndani ya maisha yako.
Wewe ndio unatakiwa kuactivate formula za maisha yako. Sikiliza, Mungu yuko pamoja na wewe. Kuna formula ukifanya anakupa. Hello? Hello? Ukitaka kuwa na magari, ukitaka kubarikiwa, ukitaka kuwa na fedha, kuna formula, ile ni formula nyingine. Sio maombi. Hello? Unaweza kuwa na Yesu lakini uko maskini. Na unaenda mbinguni na umaskini wako. Sema amen. Na ukiwa maskini zaidi nao ni shida kidogo. Kwenda mbinguni ni tatizo. Maana utakaona mwenzako anakuja leo, anakuja anabadilisha gari, wewe huna. Tena. Anakuja kesho anabadilisha nguo. Amevaa nyingine mpya. Unafanya dhambi. Bila sababu usitamani mali ya mwenzako. Sema amen. Hallelujah. Sema tumehamishwa. Unanielewa ninachokisema? Hauwezi kuwa Mkristo mwaka mzima uko unapigana na pepo. He? Na wakati umeokoka, na wakati umehamishwa. Unajua mapepo mengine ni saikolojia ya mtu. Yalishatoka muda mrefu. Ni wewe ndio umeyarudisha kwa sababu hauamini umekombolewa. Hauamini nguvu ya Pasaka. Sema amen. Hallelujah. Hallelujah. Yaani wewe ukisikia hata unatetemeka tu hivi, limekuja. Nyingine ni nguvu ya Mungu. Na wewe unadondoka chini unaanza kupiga makelele. Wanakuuliza wewe ni nani? Mimi ni Janet. Mwaka mzima pepo haziishaki. Kwanza mwaka ni mwingi, 6 months, miezi 6 kanisani. Ungali na majini. Mungu ameweza kutusaidia. Sema Bwana Yesu nisaidie. Na kama sijahama unihamishe. Sio kwa sauti. Na kama sijahama nihamishe. Nitoe katika ufalme wa giza na uniingize katika ufalme wa nuru. Sasa Pasaka zilikuwa za aina tatu. Sema amen. Pasaka ni za aina tatu katika Biblia. Unatakiwa ujue hiki kitu. Unajua Pasaka ya kwanza, Biblia ni hatari sana. Pasaka ya kwanza imefanyika katika bustani ya Edeni. Sema amen. Haleluya. Katika bustani ya Edeni ambapo mwanadamu aliyekuwa na Mungu, aliyekuwa na uzima tele, alipofanya dhambi akaasi kusudi la Mungu. Sasa alipoasi kusudi la Mungu, akaenda kutafuta majani ya mtini ili aweze kufunika utupu wake. Sema amen. Sasa Mungu aliposhuka akamuuliza Adam, uko wapi? Akasema niko huku nimejificha. Nifuate vizuri. Sasa Mungu kwa sababu ni Mungu wa upendo, akaona ya kwamba mwanadamu ana fight kuficha utupu wake, ana fight kujitetea, kwa sababu pamoja na dhambi, lakini Mungu amebaki baba yake. Alifanyaje? Biblia inasema nini? Biblia inasema katika Mwanzo sura yake, Mwanzo sura yake ya 3. Haleluya. Mwanzo sura yake ya 3, nafikiri mstari wake 21. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa katika hii Mwanzo, mtu mmoja tusome kwanza Mwanzo
Tasoma
sura yake ya 3.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21. Biblia inasema, Bwana Mungu akawafanyia Adam na mkewe mavazi ya ngozi,
Bwana Mungu akamfanyia Adam na mkewe
mavazi ya ngozi
mavazi ya ngozi akawavika.
akawavika. Amen.
Amen. Sema amen. Haleluya. Ina maana yake Pasaka ya kwanza imefanyika katika Edeni. Na katika hii Pasaka Biblia inasema Bwana Mungu akawafanyia Adam na Hawa mavazi ya ngozi ya mnyama. Na Biblia kusema ni mnyama gani? Sema amen. Haleluya. Biblia kusema ni mnyama gani? Lakini ukienda katika Mithali sura yake 27 mstari wake wa 26 anasema kwamba mavazi ya kondoo, ngozi ya kondoo yafaa kwa mavazi. Sema amen. Ina maana yake yule mnyama aliyechinjwa katika bustani ya Edeni ni kwa sababu alikuwa ni kondoo. Sema amen. Mungu aliona ya kwamba majani ambayo amejifunika huyo Akimwachia itakauka. Na ikishakauka utupu wake utabaki nini? Wazi. Au tuseme tusikauke, ukishavaa tu mavazi ya majani kuna madirisha itaonesha utupu. Sema amen. Sasa Mungu akaona afunike hiyo madirisha. Ina maana Pasaka, baada ya Pasaka ya kwanza, aibu ya mwanadamu ilifichwa. Mungu afiche aibu yako katika maisha yako. Mungu afiche aibu. Unajua kuna kipindi umepitia, kuna maisha unapitia ya aibu. Watu wanakuuliza Yesu wako yuko wapi? Sikiliza, baada ya Pasaka hii aibu unayopitia itafunikwa na Bwana mwenyewe, itafunikwa na Kristo. Na ndio maana Yesu alipokufa msalabani, kabla hajapanda msalabani, alikuwa ameachia ngozi, mavazi aliyokuwa nayo aliondolewa, kabaki mtupu, ili utupu wa maisha yako upate kufichwa. Mungu afunike aibu katika maisha yako. Ya maana katika Pasaka ya Edeni, unajua mnyama ana vitu vingapi? Vitatu peke yake. Mnyama ana ngozi, nyama na damu. Lakini sasa katika Pasaka ya Edeni Mungu alitumia kitu kimoja tu. Alitumia ngozi kufunika aibu. Ina maana yake Mungu unayemtegemea ni Mungu anaweza kufunika aibu yako. Unapitia mateso, una kazi, una ndoa, una watoto, una maisha, una ajira, watu wanakucheka, umezarauliwa, watu wamekuona takataka, lakini kuna Pasaka ilitolewa ambaye ni Yesu Kristo. Aliachia vazi yake akabaki uchi ili kufunika aibu yako, akafunike aibu yako katika jioni ya leo. Baada ya Pasaka hii, Mungu aondoe aibu katika maisha yako, afunike utupu wako. Jina la Bwana libarikiwe. Amefunika utupu wa walio wengi sana. Kuna watu walikuwa hawana mbele wala nyuma, lakini Yesu alifunika aibu yao. Kuna watu walikuwa hawana watoto, wamezarauliwa, wamechekwa katika ndoa zao, lakini Pasaka yetu ilifunika aibu yao. Kuna watu watoto wao walikuwa wanavuta bangi, wanatia aibu mitaani, lakini kwa nguvu ya Pasaka waliacha kuvuta bangi, wamekuwa watoto sahihi, kwa sababu kuna nguvu ya Pasaka ikafunika bangi zao, ikafunika aibu yao, na wamekuwa watu wengine. Na ninaamini kwa Mungu anayefunika aibu ni Mungu wa Hosana. Haleluya. Oh, haleluya. Sema Bwana Yesu. Sikiliza, mwaka huu Mungu atakufunikia aibu. Leo wanakucheka, wanasema una ndoa, wanasema una ajira, wanasema una chochote. Kunaye Bwana anayeweza kufunika aibu yako. Kunaye Mungu anaweza kufunika aibu ya kukosa fedha. Kunaye Mungu wa miujiza atafungua mlango kwa ajili yako. Utapata ajira safi, na waliokujua watasema hakika huyu ni Mungu wa Hosana. Haleluya. Pasaka ya pili Mungu hakutumia ngozi kwa sababu alikuwa amefanya kazi kwenye Pasaka ya kwanza. Haleluya. Haleluya. Ilikuwa ni Pasaka ya Misri ambao wana wa Israeli walikuwa katika utumwa. Ili watoe katika utumwa, Mungu alisema watatumia damu kupaka juu ya milango yao. Na pale ndipo tafsiri ya Pasaka ilitokea. Maana watakapoiona damu watapita juu. Ule mjumbe atakapoiona damu atapita juu, na nyama watakula. Sikiliza, Pasaka pia ni chakula. Haleluya. Haleluya. Lakini Pasaka ya Edeni ambayo ni Pasaka kubwa, ambayo ni utimilifu wa zile Pasaka zote, imetumia vitu vyote vitatu. Yesu kama mwana kondoo ambaye alienda kwa Yohana Mbatizaji katika Yohana 1:29 akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aiondoaye dhambi za ulimwengu. Yesu aliposogea kwake alimwona ni kondoo. Na Yesu kama kondoo ni sharti aondolewe kwanza. Mnyama yote unapomchinja anatakiwa kwanza muondoe ngozi. Ndio maana Yesu Kristo walipiga kura mavazi yake. Yesu Kristo msalabani hakupanda na kale kitu wa Katolika wanawekaka hapa. Alikuwa hana vazi lolote. Alikuwa mtupu mbele ya watu, kadamnasi ya watu. Aliaibika Yesu Kristo ili wewe aibu yako ipate kuondoka. Na jambo la pili, alimimina damu yake. Walipokuwa wakiandaa, anapokula meza, anakula Pasaka, na wakasema nini? Akasema, twaeni hii kikombe mnywe, maana hii ni damu yangu itakaomwagika kwa ajili ya dhambi zenu. Akasema kuleni mwili huu. Ina maana yake Yesu Kristo kama Pasaka alitoa ngozi, akatoa nyama, akatoa damu yake ili sisi tuweze kuokolewa.
Hiyo Pasaka ya Golgotha ndio Pasaka ambayo imetimiza zile Pasaka mbili. Ni Pasaka ambayo ni Pasaka kubwa. Ya kwanza ilikuwa kwa ajili ya Adam na Hawa, ya pili ilikuwa kwa ajili ya wana wa Israeli, lakini Pasaka ya Golgotha ni kwa ajili ya ulimwengu wote. Uwe mtu wa kabila gani, uwe mtu wa taifa gani, kwa kifo cha Yesu Kristo msalabani, ukiokoka unakombolewa. Sasa Pasaka ya Golgotha, acha tusome vitu viwili tu nikufundishe tuje kwenye maombi. Pasaka ya Golgotha ina faida nyingi iliyoleta katika maisha ya mwanadamu. Lakini faida ya kwanza, Pasaka ilipokuja, Yesu alipokufa msalabani, maana inasema kwamba tuondoe chachu ya zamani, maana Yesu Kristo Pasaka yetu ameshachinjwa. Ina maana Kristo ndio pondo ya Pasaka, na alipokufa msalabani, jambo la kwanza alilolifanya ni kuondoa kifo ndani ya maisha yetu. Aliondoa mauti ndani ya maisha yetu. Oh, haleluya. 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 Warumi anasema nini? Warumi anasema hivi. Warumi anasema hivi. Haleluya. Warumi sura yake ya 5 anasema nini? Sura yake ya 5 mstari wa 12 anasema hivi. Mauti, tusomee 5:12.
Tasoma Warumi 5:12, Biblia inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja
Kama kwa mtu mmoja
dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo
dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo nini?
mauti, na hivyo mauti ikafikia watu wote,
Mauti. Na hivyo mauti ikafikia watu wote,
kwa sababu wote wamefanya dhambi.
kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Amen.
Haleluya kanisa. Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Twende katika Isaya. Isaya anasema nini? Isaya 20, Isaya 25. Tunaanza kusoma mstari wake wa 6. Isaya, nifuate vizuri hapa, nataka nizungumzie vipengele viwili tuingie kwenye maombi. Tuanze taratibu, nataka usome kama mtoto wa chekechea. Sikia, Biblia sio kitu ya kuchezea. 25 mstari wake wa 6.
Itasoma Isaya 25 mstari wa 6.
Aha.
Biblia inasema, na katika mlima huu
Na katika mlima huu
Bwana wa majeshi
Bwana wa majeshi
atawafanyia mataifa yote
atawafanyia mataifa yote
karamu ya vitu vinono,
karamu ya vitu vinono,
karamu ya divai iliyokaa juu
karamu ya divai iliyokaa juu ya urojo wake,
ya urojo wake, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta,
urojo wake, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta
karamu ya divai iliyokaa juu ya urojo wake
juu ya urojo baba.
iliyochujwa sana.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee.
7 inasema, naye katika mlima huu atauharibu uso wa stara
Naye katika mlima huu atauharibu uso wa stara
iliyowekwa juu ya watu wote, na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote.
ulioweka juu ya watu wote.
8 inasema, amemeza mauti hata milele,
Nani? Amemeza mauti acha milele.
na Bwana Mungu atafuta machozi
Na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote,
katika nyuso zote, na aibu ya watu wake
na aibu ya watu wake atafanya nini?
ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo.
Katika ulimwengu. Maana
Amen.
haleluya. Ndio maana ukiangalia na Isaya anaitwa nabii wa Kimasihi. Haleluya. Sasa Isaya anaitwa nabii wa Kimasihi kwa sababu gani? Ni nabii pekee ambaye ameanza kutabiri kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Ametabiri kazi ya Yesu Kristo. Ametabiri msalaba. Ametabiri kurudi kwake na kutukuka kwake. Sasa hapa alianza kuona mlima. Mlima alikuwa anauona ni mlima Golgotha. Sema amen. Anasema hivi, na katika mlima huu Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono. Haleluya. Acha nikwambie, Kilichoingiza dhambi duniani ni kinywa. Sema amen. Hello? Kilichoingiza mauti duniani ni kinywa. Sema amen. Ina maana Adam angezuia mdomo wake usile tunda, mauti isingeliingia. Ina maana mauti iliingia kwa sababu ya msosi, kwa sababu ya chakula. Ndio maana mauti iliingia duniani. Sasa Mungu naye hawezi kutumia njia nyingine ili kuleta ukombozi. Atapita tena kwa njia ya kinywa. Na ndio maana anasema katika ule mlima ataandaa karamu. Na hiyo karamu ina vitu viwili, ina nyama vinono pamoja na divai. Ina maana ni karamu ya vitu viwili, nyama na kunywa. Na ndio maana Yesu Kristo alipokuja akasema, asiyekula nyama yangu na kunywa damu yangu hana ushirika na mimi. Ina maana Mungu alijua ya kwamba dhambi ilipita kwa chakula, sasa akaiandaa Pasaka. Maana Pasaka ni chakula. Wana wa Israeli walikula nyama usiku, na nyama waliokula sio nyama iliyokaangwa, sio nyama iliyochemshwa, ni nyama choma waliokula usiku ule. Ina maana ni ushirika na Kristo. Na ndio maana anasema katika ule mlima nitatengeneza karamu. Ni nani ambaye anaenda kula vinono mlimani? Haleluya. Sasa kuna sherehe inafanyika juu ya mlima. Ni mlima wa Golgotha. Na kwa nini Mungu amesema hivi? Unajua huku kwenye Kiingereza anasema, hata kwa tafsiri ya Kikongo anasema hivi, juu ya mlima Sioni, Sayuni. Kuna milima miwili mjue. Kuna mlima Sayuni na kuna mlima Sinai. Na Biblia inasema kwamba Sinai na Sayuni inafananishwa na wanawake wawili. Sema amen. Inafananishwa na Lea na nini? Na Rakeli. Ina maana yake Sayuni, mlima Sinai ni sheria. Sheria ilitoka juu ya mlima Sinai. Lakini Sayuni ni neema iliyotokea. Ni wokovu uliotokea katika mlima Sayuni. Sasa huyu anasema katika mlima Sayuni ni Golgotha. Sema amen. Inasema katika ule mlima Sayuni patakuwa na sherehe. Sasa anasema hivi, na hapo, haleluya. Na hapo anasema hivi, anasema katika ule mstari wa 8, anasema hivi, subiri, sorry, Anasema kitu kimoja, anasema hivi, na ule utando, ile pazia ambayo ilikuwa juu ya watu ni kifo. Sema amen. Ina maana yake ile pazia iliyokuwa juu ya watu ni kifo, kwa sababu ukiangalia katika ule mstari wake wa 8 anasema, nifuate vizuri maana nataka niseme hiki kitu na cha kufuatia tumalize. Amemeza mauti hata milele. Sema amen. Maana kwenye ule mlima ndo mauti ilifanya nini? Ilimezwa. Kifo kiliingia. Sema amen. Na kifo kilipoingia kiligusa vitu vitatu. Kiligusa roho, kikagusa mwili na kikagusa vitu. Na wakati mauti iliingizwa na Adam, sikiliza, kusema mimi sikuwepo. Ina maana yake Adam hakuwa tu mume wake na Hawa. Adam alikuwa ni kama kampuni nzima, sema amen, inaozalisha. Ina maana yake dunia mzima ilikuwa ndani yake. Ina maana yake sote tulikuwa tumefanya dhambi kabla tujazaliwa. Sema amen. Ina maana sote tulikufa kabla tujazaliwa. Sema amen. Ina maana kila mtoto anayezaliwa anazaliwa na kifo. Na kile kifo anazaliwa ili kiondoke ni sharti ampokee Kristo katika maisha yake. Na mauti ilipoingia ilileta aibu. Sema amen. Mauti ilisababisha kitu chote akikwenda tena juu kikashushwa chini. Maana sote tulikuwa tunaenda juu. Na ndio maana ukiangalia, angalia mauti ilizalilisha mpaka Samueli. Sema amen. Imagine Samueli nabii mkubwa sana, lakini amekufa anaenda kuzimu. Na alipoenda kuzimu, kamganga kakenyeji kanaenda kumwamsha. Kanamwamsha.
Samuel anaamka anasema, mbona unasumbua pumziko langu? Ina maana wakati Samuel alikuwa hai, hakuna mganga wa kienyeji angeweza kumsogelea. Lakini kwa sababu kifo ilikuwa imetawala, alipokufa anashuka kuzimu. Na alipokuwa kuzimu, kamganga kienyeji anamwambia, njoo huku wewe nabii. Sikiliza, kifo kilisababisha mpaka malaika anatekwa na nini? Gabriel ametekwa siku 21. Tatizo alikuwa ni Mungu. Malaika anashindwa kutoboa anga kwa sababu kifo kilikuwa kimekamata. Lakini kuzaliwa kwa Yesu Kristo na kufa kwa Yesu Kristo, wao ujiulize, wakati Yesu Kristo anataka kuzaliwa, malaika Gabriel, sema amen, alikuwa amebeba ujumbe wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Nani alimzuia? Ule ujumbe ni power. Habari njema ni nguvu. Ile kwa sababu amebeba habari njema nzima. Amebeba habari njema ya uzima. Wakati anashuka hakuna mtu aliyemzuia. Na ndio maana Yesu Kristo alishinda mauti, sio wakati alipofufuka, alishinda mauti wakati anakufa. Mnaelewa vizuri? Yesu hakushinda mauti wakati amefufuka, alishinda mauti wakati amekufa. Hapa nikuhakikishie. Maana alipokata roho, Biblia inasema kwamba pale Yerusalemu mili ya watakatifu iliyokuwa kuzimu ikatoka juu. Ina maana nguvu ya mauti ikaachia, shetani akawaachia. Ina maana mauti haina nguvu juu ya maisha yako. Oh, haleluya. Na maana Biblia inasema kwamba kuna heri wale wanaokufa katika Kristo. Kabla Yesu kuja, hata Ibrahimu alikuwa kuzimu, kina Sara kuzimu, kina Daudi kuzimu, kina Samuel kuzimu. Sema amen. Lakini kifo cha Yesu Kristo, waliona wale mitume wote wa zamani, manabii, waliona Yerusalemu wametoka kuzimu, wamepanda juu. Ina maana yake shetani alinyang'anya ufunguo wa mauti. Pasaka inaleta uzima. Maana uzima wa kwanza ni uzima wa rohoni. Maana kwa sababu ya dhambi tulikuwa tumekufa, lakini kwa sababu ya Pasaka uzima umerudi. Ndio maana Yesu anasema kwamba mwivi aji bure ila kuiba na kuharibu, lakini mimi nimekuja ili watu wawe na uzima, nao ni uzima tele. That is why mpaka leo kuna watu wanafufuliwa. Sema amen. Kuna watu wanakufa wanafufuka. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana kufufuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimeshuhudia katika ministry yangu mara tatu watu wamekufa, nimeomba nao wamefufuka. Mtu amepimwa na daktari hivi miaka ya zamani, amepimwa na daktari amekufa. We prayed na wanafufuka. Hata leo ukiamini unaweza kuishi resurrection. Unaweza kuishi ufufuo. Sema amen. Haleluya kanisa. Ina maana uzima uko ndani yako. Na ndio maana hakuna mtu akusumbua maisha yako. Hakuna mchawi atakayeondoa uzima wako. Kwa sababu uzima uko ndani yako. Na uzima ulio ndani yako unatoka juu mbinguni. Hello. Sikia nikwambie, una haja ya kuogopa mganga wa kienyeji. Una haja ya kuogopa mchawi. Unafanya kazi ofisini unatetemeka na wakati Pasaka imekufa. Unajua walikuonea wakati ulikuwa bado hujapata uzima, lakini Pasaka imezindua uzima. Na uzima anaoleta sio tu katika kuishi, analeta uzima hata katika vitu. Na hata ukiangalia dunia hii utagundua kwamba hii dunia ilipita kwenye mauti, maana vitu vyote vinachakaa. Sema amen. Twende hatua ya mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie mwenzako, Bwana Yesu, uzima uingie kwenye biashara yangu, kwenye ministry yangu, kwenye maisha yangu. Ina maana pale mlimani aliharibu mauti. Jambo la mwisho, alifungua njia. Ndio tutaishia hapa leo. Pasaka imefungua njia. Oh, sema amen. Sema amen. Hallelujah. Twende katika hallelujah. Kabla sija tusome Waibrania sura ya 10 mstari wa 20. Waibrania 10:20.
Tasoma Waebrania 10 mstari wa 20, Biblia inasema,
Inasema nini?
njia ile aliyotuanzia iliyo mpya,
Njia ile alituanzia iliyo mpya, iliyo hai,
iliyo hai, ipitayo katika mapazia,
ipitayo katika mapazia,
yaani mwili wake.
yani mwili wake.
21.
Achia tu hapa.
Njia ile aliyotuanzia, haleluya, ile ni njia mpya. Ina maana ni njia haikuwepo, sema amen. Na ile njia ambayo alituanzia ni njia ambayo inapita katika mapazia. Ina maana inapita katika mwili wake, sema amen. Halo, unanielewa kitu hapa? Ina maana mwili wa Yesu Kristo ulikuwa pazia, sema amen. Na ndio maana Yesu alipokata roho pale msalabani, pazia la hekalu likafanya nini? Likapasuka. Ina maana njia ilifanya nini? Ilifunguka. Halo? Na ile njia ilifunguka, ina maana mwili wa Yesu Kristo ulikuwa ni kikwazo, ulikuwa ni kiambazi. Ina maana ilikuwa bidi ule mwili upasuliwe. Ndio maana Yesu alipokata roho, mwili wake ndio ulikuwa ile pazia hekalu ni mwili wa Yesu ulipasuka ili njia ipate kutengenezwa. Na ile njia ambayo imetengenezwa, Isaya ameiongelea. Sema amen, tumalizie. Twende Isaya 35. Isaya ameongelea vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Isaya ameongelea hii njia vizuri. Isaya 35 mstari wake wa 8 hadi wa 9. Biblia ni tamu.
Isaya sura ya 35 8 mpaka 9, Biblia inasema, na hapo patakuwa na njia kuu,
Na hapo patakuwa na njia. Itakuwaje hiyo njia?
na njia nayo itaitwa
Nayo itaitwa njia ya utakatifu.
njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake,
Wasio safi hawatapita juu yake,
bali itakuwa kwa ajili ya watu hao
bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio.
wasafirio,
Wanaenda wapi?
wajapokuwa wajinga,
Hata kama ni wajinga,
hawatapotea katika njia hiyo.
kwenye hiyo njia hawatapotea.
9 inasema, hapo hapatakuwa na simba,
9 anasema nini? Hata simba hataingia humo, wala mnyama mkali
wala mnyama mkali hatapanda juu yake.
hatapanda juu yake.
Hawataonekana hapo, bali waliokombolewa
Hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo.
watakwenda katika njia hiyo. Amen.
Amen. Ina maana Pasaka ilikuja kufungua njia, na njia inaitwa njia ya watakatifu. Ina maana kibaya hakitapita. Na ndio maana wakati Mungu alifungua njia katika bahari ya Shamu, ilikuwa ni kwa ajili ya wana wa Israeli peke yao, na zaidi ya wana wa Israeli na wale wote walioungana na wana wa Israeli walipoingia kwenye hiyo njia wakapita. Lakini jeshi la Farao lilipojaribu kuingia, maana hii njia wanyama wakali hawatapita. Maana Farao ni mamba, hawezi kuingia huko. Farao ni nyoka, hawezi kuingia huko. Farao ni simba, hawezi kuingia huko. Na maana walipoingia wakaangamia. Ina maana kuna njia ambayo Mungu atafungua juu ya maisha yako. Yule mchawi aliyezoea hataipitia. Na Biblia inasema hii njia hata mjinga hawezi kupotea. Ina maana ndani ya Kristo hata kama wewe ni mjinga hautapotea, maana yeye ni Pasaka yako, yeye atakuongoza katika hii jioni ya leo. Bwana afungue njia kwa ajili yako. Ni njia ya kipekee. Ina maana ilifunguka pale msalabani. Biblia inasema kwamba shetani kama simba angurumaye anamtafuta mtu ammeze. Katika njia ambayo Mungu anafungua, hata shetani hawezi kupita, na akisubutu kupita ataangamia. Sikiliza nikwambie, shetani alikuwa anaitwa mshtaki wetu. Sasa atapitia njia gani akakushtaki wewe? Ina maana leo kwa sababu ya Pasaka hana njia ya kupita, maana kichafu hakitapita tena. Hii ni njia mpya. Zamani aliweza kumwambia Bwana huyu ni mtenda dhambi, lakini leo atapitia wapi? Maana hii njia vichafu havipiti, wachawi hawapiti, waganga hawapiti, maana ni njia takatifu. Mwambie utanistaki wapi? Utapitia nani atakayekuuza tena wewe? Mimi nimeuzwa na mganga wa kienyeji. Atakuuza wapi wewe? Njia imefunguka, hata mjinga hatapotea. Kuna njia Mungu ataifungua kwa ajili yako. Sikiliza, kuna njia Mungu ataifungua kwa ajili yako. Atafungua njia kwa ajili ya biashara yako. Na njia itakapofunguka, hakuna mganga wala mshirikina atakayepita kwenye njia hii. Maana ni njia. Sikiliza, Farao alizoea kuwachezea wana wa Israeli. Akasahau kwamba Pasaka ishawafungulia njia. Kilichowafungulia njia bahari ya Shamu ni Pasaka, ni kifo cha kondoo. Sikiliza, kuna mchawi mmoja amezoea.
Ameendelea kuroga roga mambo yako, lakini kuna njia imeshafunguka kwa ajili yako. Atazania ni njia, ni njia takatifu. Sikiliza, msalaba umefungua pia njia yako. Sikiliza, kama kuna mtu amekuja na hajakuoa ijawa njia yako. There is a way. Hata wakupake mafuta, ule ni kahaba, aishazaa watoto 10, watasema ndo wa kwangu huyu huyu. Sikiliza, Mungu ataleta mwanaume njia ambaye ujinga hautaingia ndani yake, ambaye upumbavu hautaingia ndani yake. Unajua kuna mtu yule anakuja kwako ni mpumbavu, wakimwambia kitu anakuacha, lakini Pasaka inafungua njia. Huyu atakayekuja kwako ujinga hautaingia ndani yake. Wataambia ni kahaba, anasema napenda makahaba sana. Hallelujah. Mungu akufungulie njia. Sikiliza, Mungu afungue njia. Afungue njia ya kazi mpya. Afungue njia ya utumishi mpya. Afungue njia ya maendeleo mapya. Afungue njia ya ndoa mpya. Sikiliza, Mungu ni Mungu wa second chance. Akupe chance mpya, afungue njia. Wanyama wakali hawataingia. Pasaka imefungua njia. Sio kufungua tu njia mbinguni, njia ya mafanikio yako itakao kupeleka kwenye Kanaani yako, mahali utakapokula asali na maziwa. Farao alizoea, alipoingia ye na jeshi lake. Sikiliza, Mungu atawatoa adui zako kafara. Unajua kilichotokea ni nini? Mungu alisema, samaki nisameheni kwa sababu nimekuja kwa disturb, nimefungua njia mahali ambapo hapastahili kuwa njia, lakini muda si mrefu kuna vinono vinakuja. I will pay kwa sababu nimepita kwenye territory yenu, nimefungulia watu wangu njia, lakini baadaye kuna msosi wa kutosha. Sikiliza, natangaza jioni ya leo kwa nguvu ya Pasaka, Mungu awafanye adui zako, awatoe kuwa kafara, na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.